Mwalimu anayefahamika kwa jina la Mwita Maswi mwenye umri wa miaka 30 amefariki dunia mara baada ya kugongwa na gari aina ya Cruiser wakati alipokuwa anaendesha pikipiki kwenye eneo la Moshono mkoani Arusha. Baba mzazi wa kijana huyo akizungumza na vyombo vya habari amesikitishwa na ajali hiyo iliyopoteza uhai wa mwanaye na kusema kwamba zilikuwa zimepita wiki mbili tu tangu mtoto wake alivyofunga ndoa.
Mimi naitwa Juma Maswi Marwa. Mimi siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilikuwa mtoto wangu alikuwa ameenda kanisani. Alivyotoka kanisani, hasa wakati amefika nyumbani akasema ngoja atoke aende mjini. Maeneo gani haya ya huku? Maeneo ya Suya. Maeneo ya Mshono. Sasa wakati anaenda ndio alikutana na gari ya aina ya yaani kulikuwa na gari kubwa inakuja na cruiser nayo inakuja. Sasa ile cruiser ikawa ina overtake ile gari kubwa. Na mtoto wangu alikuwa anapita, alikuwa na toyo ni ya kwake, anaendesha ni ya kwake. Ndio hapo hiyo cruiser ikamfaramia na kumgonga. Kavunjika mguu upande wa paja, upande wa mguu wa chini hapa, na mifupa mpaka ikatoka nje, akatoka damu nyingi sana. Akakimbizwa Mount Meru. Mimi nilikuwa sina hili wala lile, kasikia mtoto yuko Mount Meru. Ndio hapo sasa sisi tukimbie, wazazi kama wazazi tukakimbia huko kwenda, ndio madaktari wanahangaika naye, wakamuongezea na damu. Hiyo siku hiyo hiyo ya Jumamosi. Jumapili asubuhi tumeamka, tumekoroga chai vizuri, tukaenda. Alikuwa hana dalili ya kifo. Yaani ilifika jioni sasa ndio tumepika, tumekuwa tumetengeneza chakula cha jioni kwenye saa 11 hivi. Ndio tulikuwa tukapeleka chakula huko hospitali. Kufika kule wale vijana wangu ambao walikuwa sasa wanamhudumia, tukaona wanakimbia, sisi wenyewe tukashtuka. Akasema hii nini? Lakini kama wazazi tukaona hapa kuna tukio. Sasa bahati nzuri ni mimi nikawa niko huku nyumbani, aliyekwenda sana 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 ni mama, mimi nikawa nimebaki hapa nyumbani. Sasa wakati niko hapa nyumbani nikaona magari yanakuja huko kiwanjani, hapo shule, hapo kiwanjani. Nasema hii nini? Kidogo tu nikashangaa ni ukunga. Mimi kama mzazi nikasema huyu mtoto wangu hayupo.
Alikuwa anafanya kazi gani
Yeye mtoto wangu ni mwalimu wa shule ya msingi Lemara.
na alikuwa na umri gani?
Mtoto wangu alikuwa na umri wa miaka 30. Alifunga harusi mwezi tarehe 6 mwezi wa 10 huu. Sasa mpaka sasa hivi ndio hiyo, hata harusi yenyewe tumemaliza harusi vizuri. Sisi kama wazazi tukawa tunasema tumemaliza moja hiyo. Sasa ndio hili tena la pili kupata hiyo ajali kama nilivyoelezea mwanzo. Alikamatwa na polisi, akalala polisi. Kesho yake naona alipata mdhamana, akaja mpaka hospitali, tukawa tunahangaika naye mpaka kifo cha mtoto wangu, na yeye hapo hapo akapata na pressure akalazwa. Sasa sijajua kinachoendelea kwamba ana nafuu au ni vipi, lakini wazazi wake, ndugu wazazi wake kama wazazi wake jana walikuja hapa tukaongea nao.
Okay, taratibu za maziko yake zikoje?
Makaburi ya Kisongo na kesho.
Naitwa Yusufu Marwa Mwita. Mimi ni ndoa yake na Juma Maswi ambaye ni baba yake na marehemu Mwita Juma Maswi. Huyu ni kakaangu wa baba mkubwa. Kwa kweli hili swala limesikitisha familia kubwa sana, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa tegemezi kwenye familia na ni kijana ambaye alikuwa amefunga ndoa tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024. Mimi na Kamerani tumekuwa tumemfanyia sherehe nikaondoka. Mimi nimepata taarifa Jumapili jioni. Nimepigiwa simu na kakaangu yuko nyumbani kule Tarime. Kanipigia simu kwamba umepata habari ya mjini. Nikamwambia habari ya mjini sijaipata. Akaniambia kwamba kuna tukio limetokea kwa Juma Maswi, kwa kaka yetu. Nikamwambia kwamba mpaka sasa hivi hajanipigia simu. Akaniambia kwamba yule kijana ambaye amefunga ndoa amepata ajali, amefariki. Hiyo taarifa kwa kweli nimesikitika sana, hata nilipomwambia mke wangu alisikitika sana. Kwa hiyo tulipopata hiyo taarifa tumesikitika sana kiasi kwamba ni kijana ambaye ameoa karibuni, halafu amemwacha mke wake hana hili wala lile.
Na alibahatika kupata mtoto au ilikuwa bado?
Mpaka sasa hivi bado alikuwa hajabahatisha kupata mtoto. Maana ndani ya wiki mbili, yani amedumu kwenye ndoa wiki mbili tu, ndio haya mauti yakamkuta. Kwa hiyo tumesikitika sana kwa ajili ya kifo cha kijana wetu ambaye alikuwa tegemezi kwenye familia. Na sisi mila za kwetu za Kikurya, huwa kama kijana amefariki akamwacha mke akiwa bado hajapata mtoto, huwa tunachaguaga kijana kwenye familia ambaye anaweza akamtunza huyu mjane na akazaa naye watoto, lakini hao watoto wataitiwa jina la marehemu na atamtunza. Huwa tunampa masharti kwamba atamtunza hadi watoto watakapofika. Sasa lakini kulingana na hali ya sasa ilivyobadilika, tutazungumza naye tujue kwamba tutampangia mpangilio gani ili sasa apate kutulia katika ndoa. Kama akiona kwamba ana wajibu wa kutafuta mume mwingine, sisi tutampa uhuru ili achague. Maana sasa utaratibu wa zamani huwezi kuambana kwa sasa, maana utaratibu na maisha yameshabadilika.